Usiumie watu wanaposema habari zako mbaya. Biashara yake imekufa, ndoa yake imekufa, mahusiano anaachwa kila wakati, hawezi kuolewa huyu, kazini amefukuzwa, tulisema tu hawezi kufika mbali. Maneno ya watu yasikukatishe tamaa. Maneno ya watu wanaokucheka hayawezi kubadilisha kusudi la Bwana juu ya maisha yako. Na kwa bahati nzuri, Mungu anapotaka kufanya kwenye maisha yako, hakai vikao na wale wanaokusema, hashauriani na wale wanaokucheka, hashauriani na wale waliokukatia tamaa. Yeye anajitosheleza. Na saa inakuja ambayo hao wanaosemaga habari zako mbaya watasema na habari ya baraka ya Bwana anayofanya kwenye maisha yako, watasimulia na habari ya ndoa yako, watasimulia na habari ya faida uliyopata. It is just a matter of time, ni swala la muda tu. Wanaosemaga habari zako mbaya, mwaka huu Bwana atawatumia kusema habari za mema yako. Bwana atawatumia kusema vile Bwana amekuinua, kusema vile Bwana amekubariki, kusema vile Bwana amebadilisha hatima ya maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu.